Saizi yako ya kwake Anjella kutokea Konde Gang Music Worldwide imeleta gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya Zuchu kuachia ngoma yake mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Nyumba Ndogo. Mwisho wa siku bana, inaonekana kama Anjella basi ameamua kuachilia ngoma hii ya Sio Saizi Yako kwa ajili ya kumlenga Zuchu, na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa basi pia Anjella ameanza safari yake ya mashindano ya kimuziki na msanii mwenzake kutokea lebo ya Wasafi, na mzungumzia Zuchu. Kwa mwisho wa siku bana, balaa limekuwa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kila mtu alikuwa akizungumza la kwake kulingana na kile ambacho kimetolewa hivi sasa baada ya Saizi Yako kutoka kwa Anjella kuachiliwa. Na nikukumbushe kwamba Saizi Yako bana humu ndani ni ngoma ya kwake Ali Tolu ama AT, ambapo amemshirikisha Anjella kutokea Konde Gang Music Worldwide. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuwastajabisha watu wengi ni pale ambapo ngoma hii bana imepostiwa pia kupitia akaunti ya kwake Anjella. Sasa mwisho wa siku mapokezi ya ngoma ya kwake Zuchu ya Nyumba Ndogo yalikuwa ni mapokezi makubwa kinoma noma. Nikukumbushe kwamba kama ulipitwa na hizi story ni kwamba video ama ngoma audio ya kwake Zuchu mara ya kwanza kabisa kutoka ya Nyumba Ndogo, nazungumzia kwamba kuna video ambayo imetoka ya dance ya kwake Zuchu ya Nyumba Ndogo, lakini pia kuna audio ambayo ilitoka. Sasa tuzungumzie kuhusiana na upande wa audio. Audio bana, kwa dakika 36 ilivunja rekodi ya kuwa na watazamaji kupitia akaunti ya YouTube ya kwake Zuchu ya watu 17,000. Nazungumzia kwamba viewers 17,000 kwa dakika 36. Ni kitu kikubwa kinoma noma, na hii rekodi bana imekuwa ni rekodi kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ama kuhusiana na platform za YouTube channel, na inaonekana kabisa basi spidi ya kwake Zuchu kutokea Wasafi ni spidi kubwa kinoma noma, tofauti na spidi hii ambayo ameionyesha Anjella kutokea Konde Gang Music Worldwide. Sasa mwisho wa siku watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana baada ya kuonekana kabisa Anjella bana, baada ya kuiachia video hiyo pia akapata nafasi ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Sasa kwenye ubao wa kwake Anjella inaonyesha kwamba hivi kwa dakika 21 wametazama watu 62. Sasa hiki ni kitu ambacho kikaja kikaleta maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Watu wakawa wanalinganisha kuhusiana na zile dakika 36 ambazo zilileta watazamaji 17,000 na hizi dakika 21 za Anjella kuachia ngoma yake hiyo ya Saizi Yako kuwa na viewers 62. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wakasema kwamba yes, matarajio ambayo watu walikuwa wanatarajia kwa upande wa Anjella ni matarajio ambayo wanaona kabisa hayakufanikiwa kinoma noma. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, ili sakata ama hizi harakati za muziki wa Bongo Flava, kuna nyakati wasanii waga wanatamani sana kuweza kuingia katika ushindani ambao utawapelekea muziki wao kukua kinoma noma. So Anjella ni miongoni mwa wasanii ambaye pia amepita katika harakati hizo, amepita katika line hiyo, na sasa hivi bwana anaonekana kabisa spidi yake bwana kama imekuwa ni ndogo hivi. Sijajua sababu ya msingi ya kufanya ngoma hii kutokutembea kama ile ngoma kwake Zuchu ya Nyumba Ndogo. Kwa mwisho wa siku bana, mpaka sasa hivi Nyumba Ndogo inaendelea kufanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, na labda hii imetumiwa na Konde Gang Music Worldwide kuizima hii ngoma ya Nyumba Ndogo, lakini mwisho wa siku kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba imeshindikana, si ndio? Bana, mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii muda huu hapa, so make sure kwamba kile ambacho kitakuwa kinafanyika ama kina happen kupitia social media, nazungumzia kwamba zile story zote kali ambazo zitakuwa zina trending, zina make headline kupitia mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba hupitwi hata kidogo, kwa kuendelea kusubscribe, pia kwa kulike na kucomment. Na kama unatazama video hii hapa kwa mara ya kwanza kabisa, this is Kim Media, si ndio? Na point ya msingi kabisa, hakikisha kwamba subscribe, pia umelike na kucomment kupitia Kim Media. Kama unatazama kwa mara ya kwanza, nikufahamishe tu kwamba kuna mastori mengi kibao ambayo ni exclusive pia, si ndio? So make sure kwamba usha subscribe, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kukupa taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube, uweze kuenjoy na kufurahia kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Always tunahakikisha kwamba tunakumilikisha burudani ya kushade kabisa ya kutosha, alafu inakuwa ni bumper to bumper, baridi barafu zima tuweke, ama sio? So mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, so hakikisha kwamba usha subscribe ili kujiwekea nafasi nzuri kabisa ya kuendelea kupata mfululizo mastori yote makali ambayo yanatokea kupitia Kim Media, si ndio? Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, lakini pia tu follow pia kupitia Kim Media, tunatumia kama Kim Media 5. Tutakuwa umetisha kila mwana, si ndio? Like na comment yako ni muhimu sana kwa kile ambacho tunakuwa tunakisikiliza na kukitazama kupitia Kim Media. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.